Toka tumerudi kambini, maandalizi ni mazuri na tumejiandaa vizuri. Kulingana na timu ya Dodoma Jiji jinsi inavyocheza, nafikiri sisi sote tumefanya maandalizi vizuri. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo huo wakati wowote na muda wowote, kwa sababu ndo kazi yetu. Nafikiri wachezaji wote wako vizuri, benchi la ufundi liko vizuri na tunashukuru Mungu. Kocha wetu ameweza kurudi katika kuongezea nguvu tena kwenye benchi kwa sababu alikuwa hayupo kwa muda fulani kidogo kutokana na matatizo kidogo aliyokuwa nayo, na tulikuwa na kocha msaidizi ambaye ndo Kazumba. Kulingana na uwezo wake toka anacheza mpira mpaka sasa amekuwa kocha, kwa ni kocha ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo, ana uwezo wa kuangalia nini afanye nini, kwa sababu moja, amekaa na makocha wengi; pili, yeye mwenyewe amesoma, kwa anajua nini anachokifanya. Kwa hata kama mwalimu mkuu hayupo, akiachiwa yeye, ndio maana kazi inaenda vizuri tu. Na ndio maana hata saizi ukianza kuangalia kocha mkuu amekaa pembeni, lakini yeye bado anaendelea na timu kwa sababu uwezo wake upo na amejidhihirisha katika mechi zote hizi tulizokuwa tunacheza, kutokana na jinsi mwalimu anavyokaa naye na mwalimu, kwa sababu wao ni makocha. Nafikiri chochote ambacho kinatakiwa kifanyika kwenye timu lazima afanye communication na kocha mkuu, kwa anajua bana fanya moja mbili tatu, kwa na yeye kutokana na uzoefu wake anatekeleza vizuri.
Kwa kiwango ambacho umekiona, unahisi kwamba akipata timu ana uwezo wa kuiongoza?
Mimi nafikiri hilo liko kwake yeye, siwezi kumjibia mimi kwa sababu yeye ndiye anatumia akili yake na uwezo wake aliofundishwa. Kwa nikisema mimi nimjibie kwa anaweza akafanya kitu fulani, hapana, ila hilo nafikiri liko ndani ya yeye, anaweza kalijibia yeye mwenyewe, sio mimi.
Wewe amekufundisha kwa muda mrefu na umekiri hapa kwamba tangia Salma Yanga hayupo mmeenda vizuri. Kwa uwezo wake unavyouona.
Uwezo wake nimeuona, ndio ni mzuri, lakini hilo unauliza kuwa yeye anaweza akamiliki timu akafundisha au hawezi kufundisha, nafikiri hilo liko mikononi mwake yeye kama yeye, sio mimi. Mimi kazi yangu kufundishwa na mwalimu yoyote atakayekuja kwenye timu na timu yoyote hiyo. Unaona, kwa hiyo niko tayari kufundishwa na mwalimu. Kwa hiyo kwa uwezo wake yeye ndo anaweza kujibia kwa mimi nina uwezo, lakini siwezi kumjibia mimi.